Shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania SHIVYAWATA limeiomba serikali na wadau wengine kusaidia watu wenye ulemavu katika kutatua kero mbalimbali wanazozipitia ikiwemo upatikanaji wa mitaji kwa ajili ya kufanya biashara.
Hayo yamebainishwa wakati wa maadhimisho ya wiki ya wasiosikia ambayo imefanyika kitaifa jijini Dar es Salaam na kuwakutanisha wadau mbalimbali ikiwemo watu wasiosikia kutoka sehemu mbalimbali jijini humo. Akizungumza kwenye maadhimisho hayo, mwenyekiti wa SHIVYAWATA Bi Ummy Nderiananga amesema mara nyingi walemavu wamekuwa wakisahaulika hususan katika shughuli mbalimbali za kijamii, jambo ambalo linarudisha nyuma na kuwavunja moyo watu wenye ulemavu. Hivyo ni vyema wadau wakaweka kipaumbele kwa walemavu, ikiwemo mabenki kutoa mitaji yenye riba nafuu pamoja na kuwekewa wakalimani katika vyombo mbalimbali vya habari.
Mnapoenda kupigania maslahi ya watu wenye ulemavu, mnapoenda kupigania maslahi ya Watanzania bungeni, mkumbuke pia na vilio vya watu wenye ulemavu, kwa sababu hata sisi pia tumewachagua. Tulipiga kura, tuliwanadi wagombea wetu wote na mkashinda. Sasa mnaposhinda, mnapotusahau sisi, tunaona kwamba tunakuwa tukitumika kipindi cha uchaguzi, alafu mkishafanikiwa mnatuacha.
Kwa upande wake, mgeni rasmi ambaye ni mbunge wa Kigoma mjini na kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameahidi kulifikisha changamoto hizo za walemavu bungeni ili kuweza kuona namna ya kuwasaidia, huku akiwataka wao wenyewe kuendelea kupaza sauti zao kwa serikali na wadau wengine.
Lazima kuwe na namna maalum, mfuko maalum utawafanya wao waweze kupata mitaji bila vikwazo ili kuweza kuendeleza shughuli zao. Na washiriki kwenye hayo maonyesho ambayo wameyazungumza wapate udhamini wa kushiriki kwenye maonyesho ambayo yatawafanya wapate biashara za bidhaa zao, na sisi pia tuone ufahari kutumia bidhaa zao, sababu unapokuwa umetumia bidhaa zao unakuwa umewasaidia moja kwa moja. Hujawasaidia kwa kuwapa pesa kwa kuomba barabarani, umewasaidia kutokana na shughuli zao za kiuchumi ambazo wamezifanya wao wenyewe.
Maadhimisho hayo yamepatana na maonyesho ya kazi mbalimbali zinazofanywa na watu wasiosikia na walemavu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph.